Habari gani ndugu mtazamaji, karibu tena katika kipindi chako kipendacho cha Nje ya Uwanja. Nje ya Uwanja ni kipindi ambacho kinakuangazia, unaweza wewe shabiki au mtu yoyote kuongelea juu ya soka la Tanzania bara. Na leo tuko maeneo ya Chang'ombe Toroli. Na siku ya leo hapa tunaangalia msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2017 2018. Tumeona kwamba mpaka sasa hivi ni raundi ya 5. Timu ambayo inaongoza Ligi Kuu Tanzania Bara ni Simba, Simba ikifuatiwa na Mtibwa Sugar pamoja na Azam. Hao wote wana pointi 11 11. Pia timu nyingine ni Singida United wana pointi 10, Yanga na Tanzania Prisons wamefungana wakiwa na pointi 9. Weekend iliyopita tumeona zilipigwa mechi takribani 8 ambapo mechi hizo ilikuwa ni Majimaji pamoja na Kagera Sugar walitoka sare ya bila kufungana 0-0. Yanga pamoja na Mtibwa walichezwa uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, walitoka pia bila ya kufungana. Mtazamaji, usisahau kwamba Vodacom Premier League ndio watu pekee ambao wanadhamini ligi kuu, na sasa hivi ni takribani miaka kadhaa wamekuwa wakisimama imara kabisa katika kuongoza ligi hii. Vodacom bwana wamekuja na ofa yao ya kijanja kabisa ya pindua pindua. Pindua pindua ni ofa ambayo inakupa uhuru wa kutumia MB zako, dakika pamoja na SMS kwa uhuru wako vile utakavyo wewe mwenyewe. Kwa kupata ofa hii unaweza ukabonyeza nyota 149 nyota 01 reli na unaweza ukapata ofa hiyo ya kijanja kabisa. Leo tuko maeneo ya Chang'ombe Toroli kama nilivyokuambia. Nipo na kaka hapa, atakwambia yeye ni nani na ni shabiki wa timu gani, pia anazungumziaje msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa ni raundi ya 5, ushindani uko vipi? Kaka, unaitwa nani?
Naitwa Manzi Zuberi, mshabiki wa Simba. Kwa ligi kuu ya Vodacom hiyo inakuaga nguvu ya soda. Mwisho wa matokeo, yani mabingwa wanafahamika Yanga, Simba. Hiyo nguvu ya soda, miaka yote ligi inapoanza huwa wanashindanaga, wanakuwa hivyo, mwisho wa matokeo bingwa Yanga, bingwa Simba.
Jina naitwa Mtula Piusi, mimi ni mshabiki wa Young Africa. Kwa kweli ligi ya sasa hivi ni ngumu sana na timu zinajitahidi kadri ya uwezo. Lakini mbali na hivyo, tukiangalia kama Simba wamesajili vizuri, defense yao iko vizuri, midfield yao iko vizuri mpaka front line yao. Lakini kwa timu yangu mimi ambayo ni Young Africa, bado kuna mapungufu. Na mbali na hivyo tumefikia hatua kusema kwamba ikiwezekana makocha, ikiwezekana waondoke. Si jambo zuri. Tumpe subira tuangalie mechi mbili tatu, akiboronga mbili za mwisho basi safari mkumbe. Kwa sababu sisi wapenzi bwana ndio tunapata shida, tunaongea maneno mengi sana mtaani. Tunashindana sana. Sasa kama timu inafanya vibaya, sisi ndio tunaumia kuliko wachezaji. Na kwa nini tuharibu? Kama wachezaji tumewasajili kwa nia nzuri kwamba tushiriki ligi hapa na isitoshe ikiwezekana mashindano ya kimataifa. Je, tukiboronga ya hapa kimataifa itakuwaje? Kwa hiyo mimi inaniuma kama mpenzi. Naomba wana Yanga pamoja na viongozi tukae pamoja tuangalie mapungufu yako wapi. Hilo ndio msingi.
Kwa jumla mimi naitwa Isa Chala aka babake na Tony aka babake na Abibi aka babake na Yusufu. Ila mimi nachoshukuru sisi Yanga kama Yanga tulikuwa tuna yumba yumba kwa mara kwa, lakini kumba kote tuko tunasoma maadui zetu kama Simba, Simba kama Simba. Yaani Simba kama Simba tunaposema sisi. Simba ndio wanajipanga vizuri na kocha wao huyo. Sisi kiufupi, yani sisi kocha wetu Lwandamina anatugia mafunzo vizuri pamoja na kama kawaida yetu Nyuso Msajikwa. Kama Msajikwa mwenyewe kashajipanga kiakili yake na kambi yake. Kwa kiufupi kwa mbele bado hajajipanga zaidi, ila vipi tuko tuna majeruhi dakika 0 mara kwanza kama unaona Amissi Tambwe alikuwa majeruhi, alikuwa na Donald Ngoma atokea kwenye majeruhi vile vile. Ila tunashukuru sisi kama sisi tuna uhakika kabisa ni Simba ametangulia na baskeli zao za udongo, maana tukisema baskeli za miti zitasaidia. Baskeli za udongo muda wote tunamwagia maji wanayayuka.
Mtazamaji, hadi kufikia hapa ndo mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Leo tulikuwa eneo la Toroli Chang'ombe, tulikuwa tukiongea na mashabiki mbalimbali wa timu mbalimbali. Pia hadi kufikia hapa ndo niseme ndo tamati kwa siku ya leo. Sisi ni Shutikali TV tunaokupa uondo wa kuongea na mashabiki siku zote. Pia kumbuka mchezo ni furaha. Unaweza kututembelea.